Kuanzishwa kwa mamlaka ya maji KASHWASA, jukumu lake mahususi ilikuwa kwa ajili ya kuendesha mradi. Nataka mniambie management, serikali hapa katika hii mamlaka kupitia huu mradi tu wa kuyaleta maji Shinyanga imeinvest kiasi gani?
Bilioni 920.
Bilioni 900. Sasa kama tunasema mradi huu umewekezwa kwa bilioni 900, ukiangalia changamoto na mimi tulivyopita maeneo mbalimbali, we mtu wa store simama kwa siku katika kutibu haya maji unahitaji dawa kilo ngapi?
Inategemea, lakini kwa sasa hivi
Mimi nimekuwa roughly, naomba tu
roughly ni kama tani 6.
tani 6 kwa siku. Store yetu pale tuna tani ngapi?
Tani 25.
Tani 6. Kwa hiyo tunaenda kwa siku ngapi? Almost siku 3. Unatakiwa uwe na stock ya muda gani?
At least miezi 3.
At least miezi 3. Hapo una siku 3. Dawa zimeisha, watu hawana maji. Mnafikiri mtasema nini kwa wananchi? Na huu mradi ni mkubwa, unategemea zaidi ya mikoa mitano, mamlaka nane, si ndio? Dawa hakuna na hauwezi kuwapatia watu maji. Maji tunaweza tukawa nayo kwenye ziwa, lakini je, watu watakunywa haya maji? Lazima yawe safi, salama, na ili yawe salama lazima yatibiwe, si ndio? Je, dawa zile zinaweza kutupeleka hata wiki? Sasa kama hazitupeleki wiki, unafikiri kitatokea nini? Sasa kama kweli mamlaka ambayo imeinvestiwa bilioni 900, yani sisi tuombe, yani wizara ndio itununulie madawa. Eneo lingine mnasema hapa, mnazungumza pia mamlaka kushindwa kulipa baadhi ya madeni ya watoa huduma kama umeme. Manake haya ndio mambo muhimu. Uwe na madawa utibu maji ukayauze, lakini uwe na umeme ambao utapampu maji afikie wateja. Hivi vimetushinda. Unafikiri kuna mamlaka tena? KASHWASA, sisi macho ya wizara yapo hapa sasa. Eh? Huu ndio moyo wa wizara ya maji. Meneja biashara, na kuuliza swali, wewe ndio mtu wa biashara, mimi nimeshakupa hii biashara. Kwa tathmini hii tunaozungumza, biashara ipo? Haipo. Sasa kama haipo unafanya nini? Mimi nawafuatilia kwa ukaribu kuliko mnavyofikiria, eh? Lakini msitegemee eti wizara eti walipie umeme eti wanunulie madawa, haiwezekani. Kila mmoja afanye kazi kwa nafasi yake, tuache visingizio, tuache masihara kwenye utendaji wa kazi. Moja, jambo la kwanza ni mwelekeze katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Katibu mkuu afanye tathmini ya mamlaka zote za maji, tujue wanadai nini, unadaiwa nini. Ndani ya wiki moja nimeshazipata ofisini, na tathmini ambayo tutakaopata tutaifanyia kazi. Lakini nataka niwasihi sana wakurugenzi, mkubali kufanya kazi.